Je, ndoto zote zinakumbukwa? Jibu ni hapana. Kuna ndoto ambazo unaweza ukaota Mungu akakupa kibali cha kuzikumbuka, malaika wakakupa kibali cha kuzikumbuka, Roho wa Mungu aliye ndani yako akakupa kibali cha kuzikumbuka. Hali kadhalika kuna ndoto ambazo unaweza ukaota Mungu akakunyima kibali cha kuzikumbuka, malaika wakakunyima kibali cha kuzikumbuka, Roho wa Mungu akakunyima kibali cha kuzikumbuka, na kuzimu wanaweza pia wakakunyima kibali cha kukumbuka ndoto uliyokuwa unaiota wakati wao wakiwa wanakufanyia kazi. Ndio maana unamuona Nebukadreza anaota ndoto, lakini Mungu anamnyima kibali cha kuijua maana ya ile ndoto. Kwa ndoto unaweza ukaiota usiikumbuke, na unaweza ukaikumbuka usijue maana yake. Kwa ndoto iko katika pande kuu ngapi? Mbili. Unaweza ukaota ndoto ukaikumbuka, na unaweza ukaota ndoto ukaikumbuka usijue maana yake, na unaweza ukaota ndoto ukajua maana yake katika njia isiyo sahihi. Kwa hiyo sio kila ndoto inakumbukwa. Kuna baadhi ya ndoto zinasahaulika baada ya muhusika kuamka. Yaani unaota, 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 unafanya vitendo, unaota kabisa, unaota uko kwenye, yani uko kwenye mamlaka, uko kwenye milima, uko mabondeni, uko makaburini, unakula vyakula, lakini yale yote unayaota unaweza pale tu unapoamka kutoka usingizini, baada ya sekunde ile ndoto unaona kama unataka kuiunganisha, uifahamu, unaona inapotea, inapotea na inapotea yote. Amen. Na kuombea wewe uliye mahali hapa na wewe unayenitazama na kunifuatilia, kila kile utakachokiota kuanzia leo, Mungu akupe neema ya kukikumbuka kwa mamlaka ya jina la Yesu.